Mulingwa ya Mulungu ikuandikwa mu kitabu cha Efeso kifungu cha 5 kuanzia ukala wa 8 mpaka wa 14. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele tunapolisikia neno la Mungu. Neno la Mungu leo tunalipata katika kitabu kile cha Waefeso kifungu kile cha 5 mstari wake wa 8 mpaka mstari ule wa 14. Efeso 5 ule wa 14. Nami nitasoma katika Bwana. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini kimpendezacho Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali muyakemee, kwa kuwa yanayokemewa kwao kwa siri, kwa kuwa yanayotendeka kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Yesu akuangaze. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya somo hili asubuhi hii. Tunasema Bwana asante. Watoto wako wa kike na wa kiume tumekusanyika katika nyumba yako ili Mungu tuweze kutafakari neno hili kwa kina katika maisha yetu. Basi tunakuomba ufungue masikio ya mioyo yetu, na neno lako utakalozungumza nasi siku ya leo liweze kukaa, ili tuweze kuenenda katika hekima ambayo ulizungumza. Yesu Kristo Mwokozi wetu, naomba na kushukuru. Amen. Washarika na tukae. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, kichwa cha somo kinasema kuenendeni kwa hekima. Kuenenda kwa hekima. Tunatakiwa twende kwa hekima. Mkristo wa aina yoyote ni mtu ambaye amejaliwa hekima, lazima aenende kwa hekima. Lakini hekima ni kitu ambacho kwa mara nyingine tunasema Kiswahili kingine, hekima ni busara, hekima ni adabu, hekima ni utii. Maana hata mtu akipita, unapopita mbele za watu wanakuona kabisa kwamba huyu ama kwa hakika ana hekima. Na kama ni mzazi amemuona mtoto wa mwingine anapita akasema, mwenzetu huyu mwenye mtoto huyu amemfunda vizuri, maana ana adabu. Maana adabu ndio hekima. Kwa hiyo tunatakiwa twende na hekima ya kimungu, tusiende na hekima ya dunia. Twende na hekima ya kimungu. Kwa hiyo hekima unayo mwenyewe, na hekima ni wewe mwenyewe kujipanga uitumieje katika nafasi yako. Maana mwili unapouona unaweza kutikisa bega, unaliona kabisa kwamba ni uzito, basi unaweza ukajifunza hekima ambayo sio nyingine, ambayo sio adabu machoni pa watu. Na hekima inaonekana na watu wanaokuangalia. Wewe mwenyewe huwezi ukajiona ukajisifu kwamba una hekima. Hapana. Hekima itazungumzwa na anayekuangalia. Wanajua kabisa kwamba hapa kwa kweli hapa kuna hekima. Hapa hapo na wewe hamna kitu hapo. Huyo hata akipita nshwago. Jina chochote. Ndio wanadamu wana utashi huo na tunaelewa hivi. Sasa ukiangalia hii hekima pamoja na somo ambalo tumelipewa leo, niliposoma somo hili nikaliangalia vizuri, linasema kwamba kumbe zamani watu tulikuwa kwenye giza. Maana si tunajua giza likishaingia macho hayaoni. Lazima mtu utafute taa uweze kuweka ili upate mwanga uweze kuona kwamba hapa sasa ninaona, siwezi nikajikwaa. Lakini Mtume Paulo akawaambia Waefeso hawa aliowafundisha yeye, maana hizi ni habari za Mtume Paulo, maana alipita kwenye janga na yeye wakati anakwenda kwenye habari zake za hekima yake aliyoipanga katika akili yake, akakumbana na Yesu njiani. Na unajua kabisa Mtume Paulo si alikuwa anaitwa Sauli huyu, jina yake alikuwa anaitwa Sauli. Akaambiwa, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, wewe ni nani? Akasema, mimi ni Yesu unayeniudhi. Maana unaniudhi kweli kweli, tena unanichefua roho. Yesu anamwambia Sauli, unanichefua roho kweli. Maana alikuwa ishachukua kibali cha kwenda kuwaua Kristo ili afute neno la Mungu lisitangazwe.
Nuru inayozungumzwa isionekane, ili iwe giza tu, liweze kuwa giza tu katika maisha ya watu. Akaambiwa unaniuzi, akapelekwa kuwekwa store kwenye nyumba, hebu mwekeni kwanza, abaki hapo, weka abaki hapo. Haya, baadaye akajua sasa wewe jina la Sauli halikufai, wewe utaitwa Paulo. Na ndio huyu aliyewaandikia sasa hawa wa Efeso, maana aishapita huo mtihani huo, ameupita, ameyaona, na alichokiona ni kikubwa zaidi, hakuna mwingine atakayekipata zaidi yake, cha kufa macho asione. Akasema mradi macho anione, sasa namtangaza Yesu. Paulo akamtangaza Yesu. Ndio akawaambia Waefeso, alipowaona akasema, nikiwaangalia nyinyi na maisha niliyokuwa nayo mimi vinafanana. Wenzangu mko kwenye giza zamani, hebu tokeni, maana nuru imekuja. Nuru mwenzangu ni Yesu Kristo kabisa, hakuna nuru nyingine. Nuru ni Yesu Kristo moyoni mwako. Nuru inayozungumzwa ni wewe ukapate uzima mbinguni kupitia Yesu Kristo ambaye amekuja akatuambia, njoni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kabisa, ametuita, ameniita, amekuita, njoo kwake, lete hiyo mizigo inayokusumbua ili uwe na nuru iliyo hakika, nuru ya kweli. Hata ukipita unaonekana kwamba naam, huyu kweli huyu. Na bahati nzuri wa Kristo huwa tuna neema hiyo ya kujulikana. Maana unapopita hapa sasa, sisi tunakaa vijijini, sijui wenzetu huko mjini. Sisi wenzetu wa vijijini ukipita huko akiwa ni Masia huyo. Maana Wamasia wanajulikana na Wamasia wana taratibu zao ambazo zinawafanya wajulikane kwamba wenzetu ni Wamasia. Umefanyaje hapo mahali wamekuona, wamejua umasia. Ukishawekwa doa ni Mmasia mwezeze huyu. Basi angalia utaratibu wako uliokwenda nao. Hiyo hekima na nuru haipo. Hiyo nuru ya Bwana hapo haionekani, haipo. Umepaona ndugu zangu? Kwa hiyo Mtume Paulo akawaeleza hawa kwamba sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Lakini wakapewa maonyo kwamba kuna mengine yanayotendeka kwa siri hayafai kusema, na ninyi Waefeso mnayajua. Akawaambia tena hayo ya giza inabidi muyakemee ili yawe dhahiri, yathibitishwe na yawe nuru. Lakini zaidi ya yote muenende kama watoto wa nini? Wa nuru. Ni Mtume Paulo anawaambia Waefeso. Wale wenzetu wanaopiga matarumbeta wale wakifika kwenye sherehe wanapiga nyimbo nyingi sana, lakini kuna mmoja tu ambao huwa anaupenda sana kuupiga huo wimbo. Na ukipigwa watu wanachemka kweli kweli, wanafurahi kweli kweli. Kwa wimbo. Sasa wakipiga wao wanapiga mazumari. Sasa sisi tunaimba tunajua. Nakatuni mwe moyo vikiminda wandoa doa. Nakatuni mwe moyo vikiminda wandoa doa. Izo sungu zangu, izo sungu zangu, weangu nezinikome. Izo sungu zangu, weangu nezinikome. Neufe kweli. Utakufa kweli. Sasa wewe una kisu. Hicho kisu kinakutia sumu ndani. Bado unavumilia. Na Yesu amekuambia njoo kwangu, ukapeleke hicho kisu kwa Yesu kwamba Bwana mimi kisu hiki nakiweka kwako. Iwe unachingangania chumo ndani chiwaiba na zungu zangu zikuko. Neufe. Hapo nkubambia ukifa netikuzike ambushe timolo ngetiwe. Lambo kana kiza ondoka kitenda kuimba. Ichi kifo ichi cha kuilani. Ucho uhamisho wako wa utakwenda utakwashuka. Ushe kifo wewe uchekunda kufa chakushe muona Yesu. Hango uche kwa moto. Ne kifo ushe uchena nacho. Chena sungu mwako katuni ukiimba izo sungu zangu wangu nezinikome. Ushe kuwambia izo sungu. Izo zikome. Mambeza. Mtuni jabosi. Ukiwa mwako ukita kwa bua hata kanyegea hapa. Uite ukaongee. Sasa si umeambiwa jamani uende muende kama watoto wa nuru. Usho wana nuru wana mapesa mimi. Mtuni hiyo. Halafu kuna tunajaribu kuandika kama tuni kuna tuni tu. Kuna je tangwa uzinzi mtuni. Ijo tuni jo hene hiyo.
Eka ukijitoza jwani utata hukunda kujiekea hiyo ikipita hizo sungu zangu maana tulija kuona najo mwa moyo hiyo. Wazia mwenye uko kwaita. Vijana wahena vaka mwejo tulili. Wakiamba ngaingie mwe 18 yangu mwe. Haya. Mtu wake awe kwa wake amba usioja mtu wazi kamwe anga zangu uja. Miamweke kuna siku ngaingie. Haya kuna anga ihe. Iyo anga uyage na vino. Iyo 18 yako ihahe. Mtuni. Haya. Iwe wimemezo monde inyo wabona na saumo mazo. Kana atatadi hao iwome wangu wanangu hangeni wenkai. Miavi kwa nyumba hamu habionga. Ii ekadu haki ya Mungu hata imisi. Mtuni hijo utatajika kabisa katunika tena kaja katunika kukunja. Kabonge katunika kukunja kaja ukaitanga kituweka kitanga nice. Ambuka tatashoro kajuta kata betuka na hawaka. Mkatuni yako. Hapo kuna vitu vingi hivyo vituni. Kuna yoja weshu weta kuikamwe viti virefu. Mtuni hijo cha kiti kirefu. Sikia hawaho. Kuna uko migombani huko. Kwa migombani takuta hiyo. Kuna za vidongo huko. Ukia waho siwe uonga Kingeza. Kingeza chenyewe sasa Kingeza. Eh? Ukiuzi kwa utambatu bwana, sisi tumekwenda leo tumefundishwa sasa nendeni watoto wanu. Na mimi niko kwenye nuru leo ya Bwana. Kuna nuru ya aina hiyo. Bwana amesema njoni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nitawapumzisha. Vikunda umti zumbe ushe unu ule vitekuwa. Aya mabeza zumbe huwa. Ishi kiburi zumbe huwa. Kunukusha itika zumbe huwa. Huwa. Pangweni ize kwengia na hohe ugima uheki angalia. Hatutaki tumeng'ang'ania. Tikia wa hushena katuni moyo hizo sungu zangu. Tutakwenda kweli na sungu tutakosa kumuona Bwana. Maana amesema mimi ndio nafungua na nitakaa kwenye geti pale mlangoni. Wewe wafikiri kuna kupitika? Utapita upitie wapi? Eh? Utamkuta mwenyewe ndio yupo hapo mahali na funguo zake. Tena pia iwe tu tagia kishebushebo zee. Tezi ngadu usoma ushe kusikiziana. Hata kukuona sitaki ni kuone uso wako uwe pitia tu kwa pembeni kwa kweli. Maana ni shughuli ulioifanya humu duniani. Halafu ukishamaliza hapo unasingizia wewe umemuumiza nyosha kwa. Satani nani hizi uliwahi kumuona shetani? Ana rangi gani? Iwe wewe ugosho hiyo ndimo kama satani. Umwenehi. Ana rangi gani jamani shetani ana rangi? Nani kamuona shetani? Hakuna. Shetani ni wewe na mimi tukigeukiana, kakisu kakiharibu moyo, akili ikachukua, basi ukamfanya mwenzio vibaya. Ni satani. Na yeye siku hiyo atasogea mbele akasema jamani mimi sikumtuma. Hata asinisingizie. Nasi atakuwa yuko hatiani. Maana si ataulizwa. Maana manabii wote watapita pale. Na yeye sisi wote tutapita pale. Wenye CV zao watapita pale. Hakuna cha nini utakwenda kutoa hoja. Ushokia wao wangu utuaja faili. Maana ukifunga faili ugena asili kabisa. Ukita kwa bomti tumbe somadu hapa kwa hivyo kosho hivyo mwenye kubiani wateja. Somadu maana hata kionga. Hivi soma. Ili tusifike huko. Turudi kwa Bwana. Wapendwa huko Lushoto mrudi kwa Bwana. Wapendwa hapa nyumbani turudi kwa Bwana. Ninyi wenzetu mliotoka huko Dar es Salaam, inaweza kuwa pengine leo mmesali kwa sababu mmefika kwenu mkiwa salama. Na si ajabu makanisani huko mliko ni kituo cha polisi. Rudini kwa Bwana. Maana tutakaporudi kwa Bwana, hiyo siku itakapofika Bwana akaja, tuimbe vizuri. Tuimbe vizuri. Tunaimba na sisi sasa enendeni kama watoto wa nuru. Tunacheza. Na tunda la nuru ni wema, haki na kweli, tukihakiki yanayompendeza Bwana. Yesu anasema wanangu njoni ingieni hapa maana nimewaandalia hapa mpumzike. Ye? Ushatibwe hata Yesu heshimuka wendo kokanda. Hapa kaliki. Wapendwa hapa kaliki. Na ndio maana Mtume Paulo akawaeleza hao wenzetu kwamba yale ambayo tunayaona hayastahili kuyafanya na tuyakemee.
Na sasa hivi tumekuwa wa kuoga wa kukemea, maana hata sisi tunao wenyewe wa kuwakemea watoto. Mzazi ukija umegeuka umekuwa mbogo tayari tumeingia katika kakitu kenyewe. Mtoto anarekebishwa na mzazi mwenzio, wewe hutaki. Ekakunumiziza mwanangu. Kio mwana kitana adabu mbaya go, wome wangu ushe ujihage jigana hii. Ujigana hii naye wewe wa kigamu mwana itaduda ukampe mtamuonea. Mwanangu mtamuonea. Ndio maana tumekosa maadili. Na ndio maana taifa sasa hivi nasema watoto maadili hakuna. Mimi nasema jamani, sisi tuliotoka huko nyuma tumepewa maadili. Asanteni mama mliotukuza, mlionikuza mimi na hao wenzangu. Maana tumekuwa na maadili, na ndio maana sasa hivi nasimama hapa, maana nimefundishwa maadili na waliopita. Na mimi nasema tuwafundishe watoto maadili ili waende kwa amani ya Bwana na waende kama watoto wa nuru. Wakaka na kimasia kadu. Asubutu. Tena ushesa shutaika hapo vijijini. Mwangi shuko mjini. Mwana akishika mpaka buloni wako. Mtoto anatoa tusi mpaka wewe mwenyewe uogope. Ha? Jamani, ni mtoto wa nani huyo? Na babangu mdogo mjukuu wake akatukana hapo nyumbani. Wewe kutoka huko baba kachanganyikiwa. Kwani alipiga yule mtoto? Kamuuliza mamake. Mama, nataka uniambie hicho alichosema huyu kafundishwa na nani? Na hebu niambie mama, kafundishwa na nani? Mama alijifungia fanya mchezo. Baba mkwe anakuja huko amefundishwa na nani jinsi kombola alivyotoka? Ni kisu hicho. Na sisi watoto wa Kristo ndio tuko humo. Unaposema kwenye anga ataingia kwenye anga zako, kwani unatarajia nini? Uko kwenye anga zako utamueleza nini? Kama sio haya utamueleza nini? Atusema ukweli. Hasa nyinyi vijana, ataingia kwenye anga zangu, unataka umwambieje kama sio haya? Eh? Kisu hicho unajichinja mwenyewe. Hey. Akawaambia mstari wa mwisho asema, amka wewe usinziaye, ufunguke kati wafu, na Bwana Yesu akuangaze udhihirishwe. Jamani, tumesinzia na tuamke ili tuwe mikononi mwa Bwana, na hatimaye hiyo siku ya mwisho tukaweze kufika mbinguni kwenye uzima wa milele. Hivi visu vyote hivi na visu vingine unavyovijua ndugu yangu, vinavyokutia stress ya moyo, vifute na vitoe. Mkabidhi Yesu kwamba Bwana, mimi ni mtoto wako, nienende kwa amani. Maana somo linatuambia tuenende kama watoto wa nuru, na huku tunaambiwa tuende kwa hekima. Sasa hekima ukichukulia na nuru, changanya akili ya kuambiwa, changanya na ya kwako, ili tukaweze kupata uzima wa milele. Bwana na alibariki neno lake. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno hili ambalo umetupa, na sisi Baba tumelipokea neno hili. Tufundishe kuenenda kama watoto wa nuru, tufundishe kuenenda kama watoto wenye hekima, ili Baba tutakapofika huko kwako, hekima hiyo isiishie hapo, tukapata uzima mbinguni kwenye hiyo nyumba uliyotuandalia. Maana Bwana wetu Yesu Kristo umesema, nakwenda kuandalia makao na kisha nitarudi niwachukue, ili mkiwa hapo nilipo mimi na ninyi mwepo. Tunakuomba Baba, na sisi wa mtaa huu na washirika wote walioingia hapa siku hii ya leo pamoja na wageni Baba, tukawepo wote tukikushangilia na kukuimbia wewe Baba wa milele katika maisha tulikuwa nayo. Yesu Kristo Mwokozi wetu, Bwana kushukuru. Amen.